Mtaangushana. Ah ah. Hebu acha nini? Ah ah.
Enda utoke saa 9, kwani kitu ni kitu ya kuringia, watu ndio wa kwanza kufanya hivyo.
Hata kama nitatumia pesa ngapi.
Hata kama hivi enda utumie pesa yenye unatumia kama 2500 ilishinda kukulipa. Hapa ni nini nini, unaishi kwa bili yangu saa hii. Ni kwa bili yangu unaishi.
Si unishikie huyu mwanamke nitoe nywele moja hapa.
Unaishi kwa bili yangu.
Eh, siwezi mshika mimi.
Si unisaidie kushika hiki kijinga.
Unaishi kwa bili yangu madam.
Nataka nikusaidie kumshika.
Unaishi kwa bili yangu.
Nitoe nywele moja tu, nataka tu kanywele kamoja.
Unaishi kwa bili yangu. Unaishi kwa bili yangu.
Only tu nywele moja. Ndio nikufunzie huyu mwanamke adabu.
Unaishi kwa bili yangu.
Aki simwachane na vita. Hebu tokeni msigongwe. Yaani umeng'oa mwingine nywele. Eh? Sasa umeng'oa mwingine nywele. Hebu achana na mwingine. Mtabondwa na gari hapa. Aje. Umeng'oa mwingine nywele.
Ndio hii.
Eh, ameng'oa nywele yako. Ah, tuachane na vita. Nimesema mambo ya vita ya. Tumeitana hapa tuongee kwa amani.
Ni hivyo, nimepata chenye nilikuwa nataka. Nimepata chenye nilikuwa nataka. Hii kitu yako kesho utaiona tu hapa juu.
Kuna vitu unanitishia, nishauza simu.
Chenye nilikuwa nataka nimepata.
Wewe sema tu unataka kwenda kuangamiza mtoto wangu, lakini karma nakwambia Faith, kuzaa utazaa, kupendwa utapendwa, utatenganishwa, yani utakuwa unaishi peke yako, you'll be alone.
We ni mjinga sana. Nimekuambia we ni mjinga sana. We ni mwanamke nimeona kwa hii dunia wewe. Hauna utumiangi akili.
Mimi hata sijui kitu, situmiangi akili, ni sawa. Na mbona unashinda shinda ukiita mtu atumiangi akili? Mbona unashinda shinda ukiita mtu?
Nilikuwa nataka kukupea hiyo information ndio nikikubandika hiyo kitu ndio usiniulize kitu.
Na wewe panti yako kuja uone nikiichoma kesho. Ukuje uone si kesho imeenda mbali.
Si ni sawa, si uchome.
Kitu utamea hapa.
Nishapata chenye nilikuwa nataka.
Ndio umewahi sikia watu wakimea kitu hapa juu?
Hiyo ndio kitu nilikuwa nakuitia.
Amewahi sikia watu wakimea kitu hapa juu? Sema vitu zenye ziko realistic.
Sawa.
Hii simu itabadilika kuwa nyoka. Mimi sasa niko na machungu, nataka mtoto wangu. Mimi kenye nataka mtoto.
Pia mimi niko na machungu, panti yangu umechukua unasema unachoma.
Panti na mtoto ni nini ya maana?
Ni panti. Ni panti.
Panti ya mtoto nini ya maana? Nilikuwekea bunduki nitoe panti. Kwanza panti ilikuwa hapa. Hata nilikuhurumia. I have some.
Nilikutolea juu ulikuwa na mashida mingi, hata ni labda unaweza kuwa hata umeivaa saa hii.
Sasa basi kama nilikuwa na mashida mingi mbona okay, sasa kama nilikuwa na mashida mingi mbona unakuja kuidemand? Nilimwekea bunduki anitolee panti. Hata nikumhurumia, nilimwambia nitolee vitu za pesa yangu. Tukaanza na panti nikamhurumia juu ni mwanamke mwenzangu, siwezi taka aibika kitembea hivi nje. Uchi yake na suti yenye Mungu alimpatia. Nilikuwekea bunduki.
Hata nashinda unashinda ukiongea nini mingi, nishapata chenye nilikuwa nataka mwanamke.
Na saa hii na saa hii. Si basi wewe ndio ufanye kile, go and do your worst.
Nilikuwa tu nataka damu yako na hiyo nywele yako tu.
Enda ufanye your worst.
Nishaeka hapa kwa mfuko.
Enda, si wewe ndio ufanye your worst.
Kuja utoe kama we ni mwanamke.
Enda ufanye your worst.
Kuja utoe, sawa.
Si ushapata damu, umepata meni yako na nywele ulikuwa unataka.
Yeah.
Enda ufanye. Mimi siogopi. Enda ufanye. Go and do your worst. But mimi ni mama, like mimi ni mama. Mimi mtoto wangu mmechukua.
Endelea kukua mama. Mimi sitaki kujua. Si uendelee kukua mama.
Mmechukua mtoto wangu. Si mnipe mtoto wangu basi niende kukua mama kwa mtoto wangu.
Kwani ukikuwa mama kuna shida gani? Nimekwambia wewe ni mwanaume. Unaongea aje ni kama
Mwambie nipe tu mtoto wangu. Wao na Churchill wanipatie tu mtoto wangu. Mimi kenye nataka tu na mimi ni mtoto wangu.
Mtoto wake ako wapi?
Mimi kitu nataka ni mtoto wangu. Wewe ushachukua kenye unataka.
Acha kuniuliza maswali ya ujinga.
Anipe mtoto wangu.
Mtoto kwani mimi nilimzalisha mtoto?
Anipe tu mtoto wangu wenye mlikuja mkachukua na Churchill. Hata huenda yeye ndo aliwekea Churchill madawa. Huenda hata Churchill labda yuko kwa nini akili yake akikuwa na huyu mwanamke. Yeye labda yeye ndo aliwekea Churchill.
Hebu kujeni hapa kwa kivuli. Tukuje hapa kwa kivuli please.
Wacha kunishika nakuja nini?
Hapo kuna jua. Ehe.
Labda yeye ndo aliwekea Churchill madawa. Labda hata Churchill ampenye ni madawa anamwekea contract sijui ya Kitui. Sasa hii labda ndo alimwekea akakuja kuchukua mtoto wangu. Sasa basi okay, mtoto wangu unamfanyia nini? Mtoto wangu amekukosea nini kwa hii yote? Mimi nimekukosea nini kwa hii yote?
Wewe na familia yako mtaishi kuteseka maisha yenu yote. Tutakuwa tunazika mmoja kwa mmoja juu ya hiyo akili yako.
Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Muulize nimemkosea nini?
Vitu zangu utaregesha ama tutaendelea kubishana?
Vitu gani hizo ni? Hakuna kitu yako naregesha juu ni pesa yangu. Mwanzo ni pesa yangu ndio imetuleta hapa yote. Ukanidanganya. Yesu ulinidanganya ukasema unanifunza Nairobi, si ndio? Aya, nimekuja nikakwambia unipe vitu za pesa yangu, tukaanza na panti. Ni nini hapo nimekosea?
Acha nikwambie kitu moja na nitaongea Kikamba.
Si ungenipea 25 yangu 100.
Nitaongea Kikamba mbele ya kamera. Kuna kitu inaitwa kidito kwa Kikamba. Enda ulizie hiyo ndio nini. Hiyo ndio nitawarushia kwa hii familia yako.
Kizito.
Kidito.
Endo urushe, lakini nakwambia
Mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja.
Umeweka mwingine maalama. Mwenye mkono imevuza.
Hapa hakuna alama nimemweka hapo.
Acha acha.
Yaani nakwambia mi the reason nakuja kuja hapa ni mtoto wangu.
Na yeye ana alama eh?
Mi ni mtoto wangu.
Mimi siwezi shikwa na vitu zingine bana, vitu za ujinga kama siwezi shikwa.
Mimi ni mtoto wangu, ni mtoto wangu nataka. Mi nataka tu mtoto wangu, ni mtoto wangu. Nini unanikosesha amani hivi? Ni mtoto wangu. Weka na hizo vitu zako. Kana whatever unataka.
Juu ulisikia mimi ndio niko na amani, ulichukua panti yangu.
Mimi nipee mtoto wangu. Ni the main thing ni kunipatia mtoto wangu.
Nimekuuliza tu swali moja.
Si munipatie mtoto wangu.
Eh?
Wewe umeamua mkae na mali yangu.
Na utanipea panti yangu ama utaendelea kuniambia mambo ya mtoto?
Mmekaa na niletee mtoto, niletee mtoto kesho before nichome panti, mimi nikupee panti yako, nipe mtoto.
Haya, sawa. Tutaendelea kubishana.
Niletee mtoto wangu. Niletee mtoto wangu mimi.
Nita make sure kila kitu nitafanya.
Mwambie nipe tu mtoto wangu, anipe mtoto wangu. Mimi
Huyu ulimuona akichukua mtoto wako?
anipe mtoto wangu. Sikumuona akichukua, lakini najua unaona vitu anaongea, hata from statements amekuwa akiongea ongea. Ni ndo alichukua mtoto wangu na Churchill. Sasa sijui aim yao ni gani. Like kama ni mimi, they have to deal with me directly. Venye una deal na mimi directly saa hii. Mtoto wangu mbona wanamuuzisha? Mtoto wangu hakukuwa hata nakujua, wala hata mimi sikuwa nakujua. Mtoto wangu hakukuwa nakujua. Mbona unahusisha mtoto wangu kwa hizi drama zote? Mbona nitesea mtoto? Mbona nataka kuniulia mtoto? Lakini nakwambia hivi, Mungu halali, Mungu halali. Nakwambia wewe na kizazi utakuwa alone, utaishi kuwa alone, utazikwa peke yako, utajizika, utakufa penye utakufia. Nakwambia Mungu halali Fei. Fei, kizazi chako utaipata. Nakwambia utatamani na utakosa. Utatamani kupendwa na utapendwa, nakwambia Fei. Na hiyo uchawi yako ya Kitui. Utatamani kupendwa lakini utakosa kupenda.
Nataka kuuma huyu mwanamke.
Nataka kumuuma.
Unakwambia
Nataka ni muume,
utatamani kupendwa na utapendwa. Nakwambia.
nasikia kukunywa tu damu yake.
Nasikia wewe ndio kusikia kunywa damu.
Hebu achaneni. Mtaangushana. Ah ah. Hebu achaneni. Ah ah. Ah, Debbie amka juu ya mwingine. Debbie amka juu ya mwingine.
Mtu ameniumiza, ameniumiza.
Amka kwanza juu ya mwingine.
Unajua ameniumiza.
Ah, acha na shuka juu ya mwingine Debbie.
Ameniumiza.
Debbie shuka juu ya mwingine.
Unajua ameniumiza.
Nataka tu damu yake.
Unajua ameniumiza.
Ndio nataka.
Unajua ameniumiza.
Ngoja.
Unajua ameniumiza. Mimi ni mtu nikishika ananichapua, ni makucha tu ananiwekea kunichukua damu yangu.
Tafadhali vita itasaidia.
Damu yake ndio nataka. Saa hii, saa hii.
Kumizana itawasaidia. Wacha tutafute suluhisho. Kumizana itawasaidia.
Nimekwambia nataka damu yake.
Si ushapata damu uko nataka? Si ndio ushatoa? Si ushaitoa? Si ushachukua nywele? Mmekataa kunipea mtoto wangu. Si mmekataa? Si mmekataa? Ha? Lakini nakwambia amani utapata. Na hiyo uchawi yako ati mimi ni wa Kitui. Enda ulale kwa hiyo hata mwaka mzima. Ndio usifanyiwe kitu. Enda ulale.
Nakupea tu leo tu, usiporegesha vitu zangu wewe.
Enda ulale. Enda lale.
Kesho utaona mabadiliko.
Mtoto wangu.
Sikudanganyi. Leo narauka saa 9 usiku mpaka home Kitui.
Wewe ndio kuniambia saa 9 usiku mimi nataka mtoto wangu. Wewe ukitaka urauke hata saa hii, hata ukitaka urauke saa 8, hata ukitaka urauke saa 6. Masaa yenye utataka enda ufanye, go and do your worst. Nimemwambia enda afanye ya worst.
Na huyu mwanamke anaongea aje na kiburi.
Enda ufanye. Enda ufanye.
Yaani hata yeye mwenyewe hajihurumii.
Enda ufanye. Enda ufanye. Enda ufanye, nishachoka. Mimi kitu nataka Angie ni mtoto wangu. Nimewambia wakane hizo kila kitu nataka kukaa nao nipatie mtoto wangu hawasikii. Sijui nini wanashinda wakinitafutia. Ni nini? Mimi nataka mtoto wangu. Mimi ni mtoto wangu nataka.
Hakuna mtoto nitakupea, kitu nitafanya tu only kukuzika tu ndio nataka.
Unaona kazi mnafanya umechafuka. Eh?
Anipe mtoto Angie. Mwambie anipe mtoto.
Vitu mnafanya kama wanawake zinafanya, angalia kama vile umechafuka na ulikuwa hapa smart.
Angie, wewe unaona kuchafuka, mimi na mtoto wangu.
Na wewe naona.
Haina shida kuchafuka, hiyo sio hisho.
Ameniumiza, mimi nataka mtoto. Mimi nataka mtoto.
Kitu nataka ni huyu mwanamke nimfunze adabu. Hakuna mtu atawahi fanyia mtu mwingine hivyo kwa hii dunia, sikudanganyi.
Umeshapata kenye uko unataka. Si ushapata kenye uko unataka.
Kitu nitakufanyia haujawahi fanyiwa kwa maisha yako wewe.
Mimi nipe mtoto wangu.
Nimekupea tu 24 hours uregeshe vitu zangu.
Hata
24 hours uregeshe vitu zangu. Huwezi nitoa panti na niishi na amani, ni kila siku silali juu ya panti yangu. Kitu nimempea tu ni only 24 hours. Vitu zangu aregeshe, ama hiyo kitu yake nibandike hapo. Hiyo kuma yake nibandike hapo. Kesho utaona.
ni vibaya kutaka right ya mtoto wako. Ni vibaya kutaka mtoto wako. Mimi nataka mtoto wangu, mimi sitaki chochote kutoka kwao. So mmekataa kunionyesha, like mmekataa kunipea vitu zangu. Nimeshinda nikiinsist mnipee vitu zangu, mmekataa. Mimi kitu nataka tu ni mtoto.
Mimi nipe mtoto wangu kama umeenda kumnyonya damu venye umeenda kumnyonya.
Ushaiona nikichukua mtoto wako?
Nyinyi ndio mmechukua mtoto wangu Faith.
Ushaiona nikichukua mtoto wako wewe?
Faith, nyinyi ndio mmechukua mtoto wangu. Mbona unifanyie hivi? Mimi ni mwanamke mwenzako.
Wewe unaanga akili wewe. Endelea kulia.
Mimi ni mwanamke mwenzako.
Ni sawa hata kama wewe ni mwanamke, mimi sitaki kujua.
Mimi
Sikuendelea kukua na mwanamke.
hata mamako angechukuliwa mtoto.
Mwanamke mwenye hana akili. Hata ningekuwa huyo mtoto singekubali kuzaliwa na mwanamke hana akili kama wewe.
Debbie, acha kulia. Stop crying.
Siwezi kubali kuzaliwa na mwanamke mwenye hana akili, atumie akili. Ningekuwa huyo mtoto. Ha.
Stop crying, Debbie.
Utaendelea tu na kulia.
Acha kulia, Debbie. Acha kulia.
Wacha alie, achana na yeye kilie hiki. Nitakionyesha, nitakufunza maisha wewe. Hujawahi funzwa maisha wewe. Mamako hajawahi kukulea vizuri.
Wewe mwenye mama yako amekulea vizuri, amekuwa mfunzo uende kitu, uchukue watoto wa watu ukaenda kuwanyonya damu, si ndio? Hivyo ndio umefunzwa, si ndio?
Eh. Na nitaendelea na kukunyonya na bado.
Hivyo ndio umefunzwa vizuri, si ndio? Anji mimi am done here. Yeye wacha enda afanye kenye anataka kufanya. Wewe fanya kenye unataka kufanya, sio unataka kufanya. Wewe fanya kenye unataka kufanya.
Sawa, nitaendelea kufanya.
Afanye kenye anataka kufanya.
Nimekupea only 24 hours. Usiporegesha vitu zangu.
Hakuna story za 24 hours, hakuna story. Mimi panti huwezi linganisha na mtoto wangu. Mimi panti huwezi linganisha na mtoto wangu.
Pandi ndio kubwa kushinda mtoto na huwezi niambia pandi ni yangu, mtoto ni wako.
Hakuna panti huwezi nilinganisha. Na nakwambia saa hii sherekea venye unataka kusherekea, kuwa na kiburi unataka kukua, but ipo siku, ipo siku hizo vitu zako zitakukula mwenyewe.
So kila mtu anatetea kitu yake.
Ipo siku, ipo siku na utakumbuka hii siku, ipo siku utakumbuka kenye ulifanyia Debra.
Haya, tutaona.
Mimi sijakukwaza chochote, wewe ndio umenikwaza from the very beginning. Ya kwanza ulichukua bwana yangu, ya pili umechukua mtoto wangu, ya pili ya tatu unanigonga vita yenye unanigonga vitu yenye haziko.
Bwanako akichukuliwa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi akichukuliwa? Ulikuwa wapi? Hata huyo bwana anasema, alisemanga huyu dema hakuwa anampea vizuri. Mimi hata sijui kinashinda kikiongelea nini.
Kwa hiyo wewe mwenyewe alikwambia hivyo?
Alisema hivyo. Aliniambia huyu alikuanga tu anakaa malenge. That's why aliamua kuoa mtu mwingine. Na atakipata pata, utakilamba wewe mwenyewe. Kitu yenye ulijitafutia utakivuna wewe.
We, Fio ogopi maneno ambayo unapea Debbie.
Nimempea only 24 hours. Jana nimehapa mara 6. 24 hours. Hii kitu yake naibandika hapo juu, hapo kwa hii uso yake. Asiporegesha vitu zangu. Huwezi chukua panti yangu mimi nitembee hivyo. Unajua panti ni kitu ya maana sana wewe. Panti ndio mwanamke. Ai, sijui hata tunashinda tukiongea nini. Panti ndio mwanamke, ndio kila kitu. Ndio kila kitu kwangu.
Sasa nyinyi hamtaki kusikizana kama wanawake.
Siwezi sikizana na jinga kama hii. Mtu mwenye hajielewi.
Kwa hivyo yuko ready kusikizana.
Si yuko ready? Mimi niko ready, vitu zangu ataregesha. Ama chenye nitamfanyia hajawahi fanyiwa maisha yake. Analia bure, atalia. Hakuna kitu analia saa hii, hakuna kitu hata nimemfanyia. Atalia.
Kwa hivyo namwahidi kulia.
Mtalia na familia yenu yote. Na mtanitafuta mnikose.
Debbie, stop crying. Simsikizane Debbie kama wanawake.
Tunasikizana nini na ni mtoto wangu tunaongelelea? Tunasikizana nini? Mimi nimemkwaza nini? Mimi ndo amenikwaza from the very start. Mimi tu ni mtoto wangu nataka penye amefikia juu wanataka wananikula akili. Mimi nataka tu mtoto wangu. Mimi ni mtoto wangu ndiye nataka, mimi nataka mtoto wangu. Nipe hata kama basi umemuua.
Yeye anaona mtoto haoni vitu zangu zenye amechukua.
Kama amemuua nipe basi nende nizike mwili anipatie tu mtoto. Mwambie nipe mtoto mimi, anipe mtoto wangu. Anipe mtoto wangu tu.
So what you want is your baby.
Nje miwe ni mama unaniandaa sana, ukiamka siku moja upate mtoto wako hayuko. Na hizi masaibu sasa zinakufuata. Yeye ananifuatia panti. Na ni pesa yangu, kila kitu ni kwa pesa yangu. Na the reason amechukua mtoto wangu ni
Hakuna kitu unalia, bado utalia wewe. Utalia, mtanitafuta mnikose.
mwambie atoke hapo, si ashachukua kenye alikuwa anataka, si afanye kenye anataka kufanya.
Hii Kenya mtanitafuta mnikose na familia yenu.
Ashachukua, si ulikuwa unataka damu na nywele nyo ushachukua. Wewe ndio ufanye kenye unataka kufanya madamu. Ndio ufanye.
Kwa hivyo muogopi.
Enda afanye, Mungu halali, acha afanye kenye anataka kufanya. Juu kama mimi technically ni kama I'm half dead juu mtoto wangu hayuko. Ni mtoto wangu at the end of the day. Kila kitu ni mtoto wangu, nimekuwa nikistrugglia this hard for. Mtoto wangu na Chachi, lakini Chachi kani betray na huyu. Hata wewe huyu alimwekea madawa.
Hata huenda alienda akakufa kwa hiyo kaburi yenye alienda kufa kwa mwezi mmoja ndio Churchill akampenda. Hata huenda no wonder Churchill siku hizi amekuwa kama mwenda wazimu, mwenda wazimu ajielewi. Huenda ni doing zake. Hata labda venye Churchill labda tunajua ametoroka na maaskari, hata labda kutoroka, huenda pia amemfanyia kitu kenye amemfanyia, huenda pia hata amemuua. Pia hata tunafaa tujue penye Churchill hapo.
We, Fei, Churchill ako wapi?
Churchill ako tu. Mi mambo ya Churchill sitaki kuongelea saa hii, nataka ni deal na huyu mwanamke. Ndio nikuonyeshe dunia vile inakuanga. Hajawahi funzwa na mamake, ulimwengu itamfunza.
Kwa hivyo unataka tu ufunze kwanza huyu.
Nataka nimfunze adabu.
Mbona msisameane?
Siwezi msamehe.